Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Sabikha TV popote pale ulipo, ikiwa leo ni siku ya Idi, kwa ufupi naweza kusema Idi Mubaraka. Waislamu wote ambao mmepata nafasi ya kuweza kutimiza ibada hii ya Idi katika siku hii ya leo, lakini pia Sabikha TV ambatana na Radio Sauti Qur'ani katika kutoa kila ambacho lijaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni, na tumefika hapa kwa ajili ya kuwatazama wagonjwa na kuwapa kila ambacho tumejaliwa, lakini pia kutoa vifaa vya hospitali, vifaa mbalimbali, na hapo baadaye pia tutakwenda kuzungumza na mganga mkuu wa hospitali hii ya Kigamboni. Lakini kubwa ni kufahamu tu kwamba namna ambako Radio Sauti Qur'ani wameshirikiana vikubwa zaidi na kupiga kampeni kubwa ili kuweza kuwasaidia kuona umuhimu wa ugonjwa na kuwatembelea katika siku hii ya leo ya Idi, basi ni jambo zuri zaidi. Lakini pia sisi Sabikha TV na pia tumeungana nao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kitu ambacho kimeandaliwa na Radio Sauti Qur'ani, na sisi pia tumekuja kujoin pamoja kwa ajili ya kuweza kuonyesha kwamba ni jambo zuri zaidi ndugu zetu ambao wao wamepata maradhi mbalimbali na wako katika hospitali hii ya wilaya ya Kigamboni. Lakini pia tutakwenda kuzungumza nao kwa mawili matatu kuweza kuwapa mkono wa Idi, Idi ambayo ni Idi ya kutembeleana, Idi ambayo ni Idi ya furaha, lakini pia zawadi mbalimbali ambazo zimepatikana, basi tunakwenda kuwajalia ama kuwapa wale ambao wana mahitaji muhimu katika hospitali hii ya Kigamboni. Na mimi ni Abu Ramadhani na hii ni Sabikha TV, tukiwa bado katika hospitali hii ya wilaya ya Kigamboni. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.
Hakuna asiyejua Idi imetufikia nasi tukaipokea. Tunamuomba jalia Mola muumba dunia atupe njema afya, wagonjwa na wazima pia. Tunamuomba jalia Mola muumba dunia atupe njema afya, wazima na wagonjwa pia. Kweke Mola Subhana soko ana mshirika, kaleta zake neema umma unafurahika. Kweke Mola Subhana soko ana mshirika, kaleta zake neema umma unafurahika.
Okay, pia tumepokea vifaa vya usafi kwa ajili ya kufanyia usafi kwenye mazingira yetu ya hospitali: mafagio, sabuni, ndoo za kudekia, dustbin. Tunawashukuru sana na Mungu awajalie, awaongezee mlipotoa. Kwa moyo huo mloko nao, tunaomba mwendelee kujumuika nasi, si kwa ajili ya sikukuu tu, wakati wote tunawahitaji. Tunawashukuru sana. Naitwa Marilyn Jacob Moshi, afisa muuguzi msaidizi, OPD, IPD manager. Kwa sasa nimekaimu ofisi ya muuguzi mfawidhi hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Asanteni.
Kwa ujio huu wa ndugu zangu wa Radio Quran, imekuwa ni faraja kwetu kuwapokea siku ya leo. Kwa kawaida siku ya leo ni siku ya mapumziko, lakini kama mnavyojua hospitalini huwa hatupumziki.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanya kazi masaa 24 siku 7 kwa wiki kama hivyo. Lakini kikubwa ni shukuru kwa zawadi ambazo umetuletea hasa hasa kwenye upande wa vifaa tiba.
Ndio.
Tumepata vifaa tiba kadhaa. Ni kweli sisi hospitali yetu ni mpya na changamoto za vifaa tiba bado ni kubwa. Shukuru sana kwa kifaa kama wheelchair kwa ajili ya kubebea wagonjwa ambao hawawezi kuwa na mwendo kwa maana kutembea.
Ndio.
Tunazo chache sana na nashukuru tumepata mpya na ni brand ya kisasa kabisa, tunawashukuru sana kwa hilo.
Ndio.
Lakini kikubwa kingine kupata vifaa vingine kwa ajili ya watoto, mizani na vifaa vingine ambavyo vimetuletea vitatusaidia sana. Na kama tunavyojua sisi tunatoa huduma za tiba kwa wagonjwa katika wilaya ya Kigamboni, ni kama swali ya rufaa ya wilaya. Sasa Tuna changamoto nyingi, lakini pale tunapotoa tiba sisi kama madaktari tunasema anayeponya ni Mwenyezi Mungu, afya anatoa Mungu, anayeponya ni yeye. Sasa wakati wa kutoa tiba, wagonjwa wetu kwa kawaida wanahitaji faraja. Kwenye tiba kuna kitu kikubwa, mgonjwa anatakiwa awe na subira. Wakati wa kutibiwa lazima uwe na subira. Kipindi cha subira ni kigumu sana kwa wagonjwa anaposubiria kupona, wakati anapata mahitaji ya tiba yake. Sasa kipindi kile faraja inahitajika sana, na ili mtu apone lazima apone kiroho na kimwili. Sisi tunaponyesha kimwili, ile faraja inatokana na, inaletwa na watu kama nyinyi mlivyokuja. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee sana ningewashukuru sana watu wa Radio Quran, na hii imedhihirisha kwamba redio yenu sio tu redio ya kidini bali ni redio kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania.
Ndio.
Wagonjwa wamepata faraja kubwa, na kwenye kupona, prosesi za kupona ni faraja inatakiwa sana. Kama nilivyosema mwanzoni, mgonjwa yeyote anakuwa na, ili apone awe na subira. Kipindi cha subira ni kigumu, ni kipindi cha kutumia dozi kama inavyotakiwa, lakini kama hakuna faraja anakuwa uponaji wake unakuwa wa polepole zaidi, na wanakuwa ni mtu wa kukata tamaa. Kwa hiyo ujio wenu umetupa faraja sisi kama watumishi, umetuongezea nguvu, umewapa faraja wagonjwa wetu na umeongezea nguvu na ile spidi ya kupona kwa haraka. Tunawashukuru sana Radio Quran. Niwakaribishe tena, lakini ningetoa rai kwa watu wengine moja moja.
Ndiyo.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hospitali yetu bado ni mpya na tuna changamoto nyingi, lakini msaada sio tu kutoa vitu, vyombo au mali kama ambazo mmetuletea, ni pamoja na kuja kuwaona wagonjwa. Kwenye dini zote zinasema kwamba kuona wagonjwa ni ibada. Kwa hiyo mgonjwa unapomuona anapata faraja. Kwa hiyo ujio wenu ungetoa uwe chachu kwa wengine, watu wa binafsi na mashirika mengine kuja kuwatembelea wagonjwa na kuwapa neno la faraja ili waweze kupona kwa haraka. Kwa mara nyingine tena niwakaribishe tena Radio Quran, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana, awazidishie pale mlipotoa, muendelee na moyo kama huo.
Amin.
Karibuni sana.